Ndo nikajikuta niko huko mapolisi, polisi jela ndugu yangu.
Ni mara yako ya kwanza kuingia ndani?
Nishaenda kipindi hata sija msanii, nishapitiaga mambo kama hayo. Dingili.
Ume experience kitu gani cha tofauti? Kuna maisha ya kule na ya huku, tofauti uko wapi?
Tofauti huko kwa sababu kule ni unafungiwa, kule unafata shughuli za watu bana. Kule unafata mambo ya watu. Kule itakulete shughuli zako. Ulikuwa na taratibu ukiamka asubuhi hata unajinyosha nyosha unapiga push up 2 5, ukibainika utakula rungu na salala za kutosha ndugu yangu. Kule ni kwa masharti. Asubuhi inaitwa hiyo kunywa uji. Kunywa uji lazima uende na ile nani ya peanut butter kubwa ile. Lazima uende na ile nani yako, na ukiwa nayo aona utapewa kitu moja inaitwa berenge ya kwenda kuchukulia mambo ya uji, ndio foleni hiyo. Kunywa uji, kulala, kunywa uji, kulala na mambo mengine tu ndugu yangu yanayoendelea. Ndio kuna dharura pia. Baba la baba.
Ni kitu gani kilikuwa kinakukera sana ukiwa kule ndani? Kile kilikuwa kinaniuzi, lakini pia ni kitu gani huwezi kukisahau?
Jamani, kitu ambacho siwezi kusahau ndugu wangu, nimeenda kwenye mazingira mengine, nilikuwa nikikaa nachoka sana ndugu wangu, mwili unachoka. Bado tena unatakiwa ufanye usafi, ni lazima. Ukipangiwa chooni ni huko huko, huko peku, una malapa, unao malapa, utajua utafanya usafi wa watu. Usipofanya, naambiwa hamna shida, wewe tutaonana baadaye. Unaandikwa jina ni Salala babangu. Yeui. Kule sio ndugu yangu, sio pazuri jamani. Kule sio. Mtoto wako kitu kama unasema unampeleka jela eti kwenda kumrekebisha, bora usimpeleke jela tu, wewe mwekaa naye. Ila kumpa mtoto nafasi, amekosea hii, mpe nafasi tena. Amekosea hii, penda kumpa mtu nafasi. Huwezi jua kadri unapompa nafasi na yeye atafikia bana. Kuna ule mji, kuna watoto ambao wako fulishiaji. Siwezi sema mimi ni fulishiaji, mimi ni mtu mzima, au sio? Naelewa au nasemaje? Lakini nasema kuna watoto. Mimi sio mtoto, kuna watoto. Au kama ndo maana nasemaje, mtoto wako usipende kumpeleka jela. Jela ukienda kumpeleka ndo anazidi kuharibikiwa, na kuna vitu ambavyo ataingiza kwenye pattern ya kichwa chake, atazidi kuwa madness to.
Majanaba. Majanaba. Kwa hiyo sasa sasa hebu niambie umejifunza kitu gani kutokana na hii?
Sasa kwa kweli nimejifunza kwamba ukiishi uraiani, hebu ishi kwa taratibu na raia zinavyotakiwa kuendana nao katika hali ya kuishi kwa upendo na kuheshimiana na kuto kugombana na mtu wala kuto kuchukua kitu cha mtu wala kuto kudhulumiana wala kuto kufanyiana ubaya wowote, ili uwe salama. Usalama wako unaanzia uraiani. Ina maana uraiani ukikoroga kuna vifungo huko utakutana navo raia.